Msamaria aliyekuwa kahaba, mwanamke huyu ambaye alikuwa na kiu ya wanaume, alikuwa akilala nyumbani, mwili unamwasha, anatamani akutane na kila mwanaume wa mtu, kila mwanaume anayeonekana mbele yake anasikia mwili kuwashwa. Lakini maandiko yanasema wakati akiendelea na hizo tabia za ajabu, akaenda kuteka maji kisimani, kwenye kisima cha Yakobo. Wakati ametulia anateka maji, maandiko yanasema Yesu akaone siwe shida, ngoja leo niende Samaria, nipite njia ya katikati. Wakati ametoka Galilaya, Biblia inasema wakati anaenda Samaria, amefika kwenye kile kisima, amekutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kahaba, amechuchumaa, anachota maji. Yesu akampa maneno ya Injili, maneno ya hekima, maneno ya maarifa, kwa sababu Yesu kama Myahudi na huyu mwanamke kama Msamaria walikuwa wana uadui. Maandiko anasema Yesu akamwambia mama, mama akaitika, niko hapa. Akasema nina kiu, naomba unipe maji. Yule mama akasema siwezi kukupa maji kwa sababu wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Yesu akasema kama ungejua yeye akuombaye maji, ungegeuza kibao, ungemwomba yeye, kwa sababu maji unayoteka hayo utakunywa na kiu kitaendelea, lakini kwangu mimi nitakupa maji ambayo ukinywa kinywa kitaondoka moja kwa moja. Yule mwanamke kama kahaba akaona maneno anayopewa ni maneno yenye ladha, maneno ambayo ni mazuri. Akasema hapana, maana ni kweli tumechoka kuwa na kiu. Wakati huo Yesu ananena mambo ya kiroho, ile kiu ya ukahaba. Mama akasema nimechoka, hayo maji ambayo ni kinywa sisikii kiu, na yahitaji leo nipate kuyapata. Biblia inasema Yesu akasema, ukiniamini mimi katika roho, hiyo kiu ya ukahaba itaondoka. Ikabidi amjibu kisiasa, akasema sasa nenda kamlete mume wako aje hapa ili wote wawili niwapatie maji. Yule mama akasema mimi sijaolewa, mimi ni mdangaji, nanyonya fedha za waume wa watu, mimi sina mume. Akasema umesema vema, kwa sababu hata huyo uliye naye ni mwanaume ambaye si wa kwako, bado hujaolewa. Yule mama akageuka akasema umepataje kujua ya kwamba mimi nimekuwa na wanaume zaidi ya watano? Akasema wewe ni nabii, maana tunajua ya kwamba atakuja nabii ambaye ni Masihi. Imewezaje kujua wewe ya kwamba ni nabii? Akasema mama, nisadiki leo, unayesema na mimi ndiye Kristo mwenyewe. Maandiko anasema ya kwamba yule mwanamke aliposikia maneno haya akaona bora aache mtungi wake, akauacha pale kisimani, akatoka mbio kwa kutetemeka, akaenda mpaka mjini Samaria, mahali ambako watu walikuwa hawaiamini Injili. Huyu mama akawa kwanza, akaenda mbio mpaka Samaria. Alipofika hapo, maandiko yanasema ya kwamba huyu mama akaanza kupaza sauti, akasema jamani, acheni biashara zenu, leo nimeisikia injili ya ajabu na ndani yangu nimesikia kuwasha moto, nimesikia injili na nguvu imeingia ndani yangu. Naomba wote mwache biashara zenu. Kuna mtu mmoja ameniambia siri zangu zote. Maandiko yanasema watu wakatoka wakaenda mpaka kisimani, wakaenda kumwona Yesu aliye hai, mwanaume wanaume aliye hai. Akaanza kuwapa injili, wakaanza kubadilika, wakaanza kumwamini Yesu. Yule kahaba ambaye alikuwa na kiu ya dhambi, baada ya injili kuingia ndani yake, akaanza kusema leo nimemwamini.
Ya kubadilika. Ila maandiko yanatuambia jioni ya leo, injili iliyoshuka ndani yake, huyu mama akaacha kila kitu bila kujali anayeongea ni Myahudi, akasema potelea mbali, maana injili imeshuka ndani yangu. Injili ikishuka mahali popote, haiangalii kabila ya mtu, haiangalii dhehebu alionayo, haiangalii dini alionayo. Leo natangaza injili wa mama kwa baba, wasikie habari njema ya kwamba ndiyo injili peke yake inayoleta wokovu ndani ya mtu. Injili ni nguvu ya Bwana iletee wokovu ndani yake. Najua naongea na wamama ambao wamebeba uzinzi ndani yao, leo iamini injili iliyo hai. Naongea na wababa ambao wamebeba ulevi ndani yao, waiamini injili iliyo hai. Injili ikishuka ndani yao lazima ulevi uondoke. Injili ikishuka ndani yako, uasherati na ukahaba lazima uondoke. Mama aliacha mtungi, na wewe inawezekana kuacha ukahaba. Mwamini Yesu aliye hai, iamini injili ya Kristo Yesu.